الحمد لله الذي أمر بعبادته وحده لا شريك له، ونهى عن الشرك والسحر، وجعل طريق التوحيد النجاة والفلاح. نحمده سبحانه ونشكره ونستعين به ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاتقوا الله عباد الله، فإن وصية التقوى وصية الله للأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله عباد الله. Amma baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie kipenzi chetu, kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala. Naanza kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ni wasia ambayo haipitwi na wakati, na hivyo ikawa ni wasia ambayo itakuwa ni dhulma sisi kuacha na kujiweka mbali naye, na tutaendelea inshallah biidhnillah kuhusia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametutumia na akatushukishia Qur'an. Ni dira ya sisi kuishi, ni kama kitabu ambacho kinatuonesha vile jinsi mwanadamu anatakana aishi maisha yake. Ni kama kharita ya kuelekea mbinguni, kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni posa sisi tunatakana tukuwe tumeiadhimisha na tumeitukuza kama vile Allah subhanahu wa ta'ala aliadhimisha Qur'an na kuitukuza. Ndugu Muislamu, kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kuanza kuishukisha Qur'an, mbingu ilikuwa imefunguka, mbingu ilikuwa wazi, na shayatin, majini wabaya, walikuwa na tabia ya kuchukua makazi au vikao vya kutega masikio kusikia hiwar na siri za malaika, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameshapambanulia malaika min alghaib. Fulani fulani atapatana na mauti yake kesho alfajiri mathalan, fulani fulani atakuwa ni mwenye kuoa mwakani, fulani bin fulani atakuwa ni mwenye kupata watoto mapacha na maneno kama hayo. Na majini walikuwa na tabia ya kupaa angani na kusikiza hiwari hizi za malaika, kisha kushuka naye chini na kuongeza urongo yao zaidi ya ukweli ambao walisikia na kuwafitini nao wanadamu. Allah subhanahu anataja hii, anasema wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'. Majini wanasema katika maneno Allah subhanahu wa ta'ala amemtumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahi kuhusiana na mazungumzo ya majini. Majini wanasema sisi tulikuwa tunaweza kupaa kule angani na kutega masikio kwa mazungumzo ya malaika, lakini pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza kuishukisha Qur'an, kuonesha utukufu wa Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia mbingu sasa Na kujaliwa ulinzi mkali. Na walipojaribu kupenyeza hao majini katika anga wakapata ipenyeki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia walinzi wakali na moto, kama vile sawarikh, kama vile missiles, shooting stars. Wanasema majini, wa anna lamasna samaa, wakati tulipojaribu kuipenyeza hii mbingu, fawajadnaha muliyat harasan shadidan wa shuhuba, tulipata imejaa walinzi wakali na moto. Ndugu Muislamu, hii ni wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuishukisha Qur'an. Basi walipoona hawa majini kuwa hawezi kupenya mbingu tena, wakajua kuwa wenda Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatakia wanadamu katika ardhi, ima amewatakia uongofu ama amewatakia shari. Na wakawa ni wenye kuulizana, wa anna la nadri, na sisi hatujui, sisi hatujui kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia hawa wanadamu, in aradu biman fil ardi, in sharrun aradu bima, wa anna la nadri, na sisi hatujui kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatakia hawa wanadamu maovu ama amewajalia, anawatakia uongofu. Basi hawa majini wakawa ni wenye kuelezana na kutapakaa katika ardhi ili wajue ni kitu kigani kimekusudiwa wanadamu. Na pindi maskini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoka katika safari yake ya Taif, kula alipopigwa mawe na watu wa Taif, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suna yake si kuingia katika mji kwa giza totoro usiku wa manane. Ilipokuwa inaingia giza, akikaribia mji anaijalia, anakita hema nje ya mji ili awe ni mwenye kuingia katika mji katika mchana ya alfajiri. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikita kambi katika wadi au bonde la An-Nakhla, ambayo leo ukienda Saudia katika njia ya Jihad ukielekea Azizia, Mtume Muhammad wakati huu wa Maka haijafika kule, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakita kambi katika wadi Nakhla. Na alfajiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisali sala ya alfajiri, hawa majini ambao waliitana kuenea katika ardhi kujua ni nini Allah subhanahu wa ta'ala amewatakia wanadamu. Wengine wao walienda katika ardhi ya Hijaz wakampata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisali sala ya alfajiri, na hapa ni wakakuja wakajua kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewatakia wanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anampatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahi, na vile vile anamwelekeza, qul uhiya ilayya, sema wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu sami'a nafarun min aljinn, kuwa kikosi ya majini wamesikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'an, faqalu sami'na Qur'anan ajaba, kisha wakasema tumeisikia kisomo ambacho ni kisomo cha ajabu. Ndugu Muislamu, hii ni wakati Allah subhanahu wa ta'ala, ama baada Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuiteremsha Qur'an. Ama kabla ya haya, hawa majini walikuwa huru, wanaenda wanapata mazungumzo ya malaika, wanashuka nayo. Na katika kisa moja ambao walipaa na wakapata mazungumzo ya malaika wakashuka nayo, ni katika zamu za Nabiullahi Suleiman. Wakapata Subhanahu wa Ta'ala ameiumba haramu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awajue nyinyi wanadamu ni nani miongoni mwenu mbora katika amali. Sio wingi katika amali, lakini mbora katika amali. Basi hawa majini waliposhuka na ilmu ya sihir, Nabiullahi Suleiman, kama mnavyojua, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa vipaji, anaweza kuzungumza hata na nyungu, akaamurisha hewa biidhnillah, akasikiza hata mazungumzo ya majini. Basi Nabiullahi Suleiman alidiriki kuwa majini wamepata ilmu ambayo tuwafitini wanadamu, na Nabiullahi Suleiman akawa mwenye kuwapokonya ilmu kama ile kabla hawajawafikisha ilmu kama hii kwa wanadamu, na kuificha na kuifunika na kuizika chini ya kiti chake cha ufalme. Nabiullahi Suleiman akaizika ile ilmu ya sihir chini ya kiti chake cha ufalme, na baada yake kufariki, hawa majini shayatin walivyo wakorofi, ilivyo ada yao wakorofi, wakawakujia wale wanadamu baada ya Nabiullahi Suleiman kufariki na kuwahadaa kama ilivyo ada yao wakorofi ya shayatin warongo, wakawaeleza hivi, mnafikiria Nabiullahi Suleiman alikuwa vipaji vyake vinatoka kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sio hivyo. Leo mkitaka kujua wapi ilivyotoka vipaji vya Nabiullahi Suleiman, nendeni katika kiti chake cha ufalme, fukueni chini, utaipata ni wapi alipokuwa akitoa vipaji vyake. Na wakawa ni wenye kufukua na kuipata ilmu ile ya sihir, na wakajifundisha Bani Israeli wakati huo, zama za Nabiullahi Suleiman, wakajifundisha ilmu ya sihir. Pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatumia mitume, amewatumia vitabu, wakachukua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala wakaitupa nyuma yao, kana kwamba hawakitambui kitabu na kuichukua hii ilmu ya sihir. Walamma jaahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Wakati inapowakujia kitabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na walikuwa na vitabu tu, wakavichukua vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakavitupilia mbali, kisha wakachukua ilmu ya sihir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, na wakafuata kile ambacho shayatin walisoma wakati wa Nabiullahi Suleiman. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtetea Nabiullahi Suleiman, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Lakini shayatin, Nabiullahi Suleiman hakukufuru, illa shayatin ndio walikufuru kwa kuwafundisha wanadamu ilmu ya sihir. Ndugu Muislamu, hii ilmu ya sihir ni kitu gani ambacho Bani Israeli wamechukua kutoka hawa shayatin? Haya ni maneno na ufundo na porojo ambayo yanatumika katika njia fiche kuathiri wanadamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kuwa ni kufur. Anasema walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr, na akataja uovu ya hii sihir. Ndugu Muislamu, leo utampata Muislamu anasema lau usipoamini sihir haitokushika. Hivi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamini sihir? Lakini sihiri ilimfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka bwana mmoja wa Kiyahudi kwa jina ya Lubayd ibn al-Isam kutoka kabila ya Zuraik. Alimtupia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sihir, na ikawa ni ya kumwathiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kipenzi chake. Ni vipi mimi na wewe? Na ni kwa sababu ya hayo, ndugu Muislamu, inatakikana Waislamu wajifundishe kinga kutokana na hii sihiri. Vipi wajue kujikinga na hii sihiri? Na vile vile wawe ni wenye kujua sihiri hii kisha kufikia ni vipi kuitibu. Ama kinga ya sihiri, ibadallah, ni kushikamana na tauhid na kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake, katika majina yake na sifa yake, na zaidi katika ibada yake, pasina kumshirikisha na yoyote wala chochote. Vile vile kushikamana na adhkar, adhkari ya asubuhi na adhkari ya jioni, na kudumisha na kudumu katika dua na kisomo cha Al-Muawwidhatain, sura mbili, sura tatu za mwisho na sura Al-Ikhlas, na vile vile kuzidisha na dua a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, na vile vile kusema bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiun alim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote wenu ambaye atasema alfajiri baada ya kuchomoza jua, a'udhu bikalimati llahi bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiun alim, haitomfikia madhara yoyote hadi inapofika jioni. Na inapofika jioni, akitangulia kusema maneno haya kabla haijamfikia madhara, haya madhara itakuwa ni ya kumfikia hadi inapopambazuka. Vile vile, ndugu Muislamu, dawa ama tiba ya sihir ni kwa ruqya ya sharia, bila kurejea kwa wapigaji ramli au wanaotoa sihiri na sihir, ama wanavyo wamejalia ruqya kukuwa ni kazi, watapeli tu. Ni kurejea katika ruqya ya sharia na kuomba shifaa kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ruqya nzuri ni ya kujisomea wewe mwenyewe bila kuita shuyukh nyumbani. Ruqya nzuri ni ya kujisomea wewe mwenyewe. Isipatikane leo watu wamejalia hospitali za kufanya ruqya. Hii haikupatikana zama za masahaba, haikupatikana zama za Mtume. Hatukuona maneno kama haya zama za salafu saleh. Ama leo watu wamejalia kliniki za ruqya. Alhamdulillahi alladhi amara biibadatihi wahdahu la sharika lah wa naha 'anil shirki was-sihr وجعل طريق التوحيد النجاة والفلاح. نحمده سبحانه ونشكره ونستعين به ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاتقوا الله عباد الله، فإن وصية التقوى وصية الله للأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله عباد الله. Amma baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie kipenzi chetu, kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala. Naanza kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ni wasia ambayo haipitwi na wakati, na hivyo ikawa ni wasia ambayo itakuwa ni dhulma sisi kuacha na kujiweka mbali naye, na Taendelea inshallah biidhnillah kuhusia katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutumia na akatushukishia Qur'an. Ni dira ya sisi kuishi. Ni kama kitabu ambacho kinatuonesha vile jinsi mwanadamu anatakana aishi maisha yake. Ni kama kharita ya kuelekea mbinguni, kuelekea katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni posa sisi tunatakana tukuwe tumeiadhimisha na tumeitukuza kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliadhimisha Qur'an na kuitukuza. Ndugu Muislamu, kabla ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanza kuishukisha Qur'an, mbingu ilikuwa imefunguka, mbingu ilikuwa wazi, na shayatin, majini wabaya, walikuwa na tabia ya kuchukua makazi au vikao vya kutega masikio kusikia hiwar na siri za malaika, mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshapambanulia malaika min alghaib. Fulani fulani atapatana na mauti yake kesho alfajiri mathalan, fulani fulani atakuwa ni mwenye kuoa mwakani, fulani bin fulani atakuwa ni mwenye kupata watoto mapacha na maneno kama hayo. Na majini walikuwa na tabia ya kupaa angani na kusikiza hiwari hizi za malaika, kisha kushuka naye chini na kuongeza urongo yao zaidi ya ukweli ambao walisikia na kuwafitini nao wanadamu. Allah Subhanahu anataja hii, anasema wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'. Majini wanasema katika maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahi kuhusiana na mazungumzo ya majini. Majini wanasema sisi tulikuwa tunaweza kupaa kule angani na kutega masikio kwa mazungumzo ya malaika, lakini pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kuishukisha Qur'an, kuonesha utukufu wa Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaijalia mbingu sasa ni yenye kufungwa na kujaliwa ulinzi mkali. Na walipojaribu kupenyeza hao majini katika anga wakapata ipenyeki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia walinzi wakali na moto kama vile sawarikh, kama vile missiles, shooting stars. Wanasema majini, wa anna lamasna samaa, wakati tulipojaribu kuipenyeza hii mbingu, fawajadnaha muliyat harasan shadidan wa shuhuba, tulipata imejaa walinzi wakali na moto. Ndugu Muislamu, hii ni wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuishukisha Qur'an. Basi walipoona hawa majini kuwa hawezi kupenya mbingu tena, wakajua kuwa wenda Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatakia wanadamu katika ardhi, ima amewatakia uongofu ama amewatakia shari. Na wakawa ni wenye kuulizana, wa anna la nadri, na sisi hatujui, sisi hatujui kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia hawa wanadamu, in aradu biman fil ardi, in sharrun aradu bima, wa anna la nadri, na sisi hatujui kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatakia hawa wanadamu maovu ama amewajalia Ni wenye kuelezana na kutapakaa katika ardhi ili wajue ni kitu kigani kimekusudiwa wanadamu. Na pindi maskini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoka katika safari yake ya Taif, kula alipopigwa mawe na watu wa Taif, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suna yake si kuingia katika mji kwa giza totoro usiku wa manane. Ilipokuwa inaingia giza, akikaribia mji, anaijalia, anakita hema nje ya mji ili awe ni mwenye kuingia katika mji katika mchana ya alfajiri. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikita kambi katika wadi au bonde la An-Nakhla, ambayo leo ukienda Saudia katika njia ya Jihad ukielekea Azizia, Mtume Muhammad wakati huo Maka haijafika kule, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakita kambi katika wadi Nakhla. Na alfajiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisali sala ya alfajiri, hawa majini ambao waliitana kuenea katika ardhi kujua ni nini Allah subhanahu wa ta'ala amewatakia wanadamu. Wengine wao walienda katika ardhi ya Hijaz wakampata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisali sala ya alfajiri, na hapa ni wakakuja wakajua kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewatakia wanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anampatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahi, na vile vile anamwelekeza, qul uhiya ilayya, sema wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu istami'a nafarun min aljinn, kuwa kikosi ya majini wamesikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'an, faqalu sami'na Qur'anan ajaba, kisha wakasema tumeisikia kisomo ambacho ni kisomo cha ajabu. Ndugu Muislamu, hii ni wakati Allah subhanahu wa ta'ala, ama baada Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuiteremsha Qur'an. Ama kabla ya haya, hawa majini walikuwa huru, wanaenda wanapata mazungumzo ya malaika, wanashuka nayo. Na katika kisa moja ambao walipaa na wakapata mazungumzo ya malaika wakashuka nayo, ni katika zamu za Nabiullahi Suleiman. Wakapata ilmu ambayo ilishukishiwa malaika wawili, Harut na Marut, ilmu ya sihir. Naam, ilmu ya sihir ni Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia, na kila kilicho duniani min alhalal wal haram wal mubah wal makruh ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba haramu? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awajue nyinyi wanadamu ni nani miongoni mwenu mbora katika amali. Sio wingi katika amali, lakini mbora katika amali. Basi hawa majini waliposhuka na ilmu ya sihir, Nabiullahi Suleiman, kama mnavyojua, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa vipaji, anaweza kuzungumza hata na nyungu, akaamurisha hewa biidhnillah, akasikiza hata mazungumzo ya majini. Basi Nabiullahi Suleiman alidiriki kuwa majini wamepata ilmu ambayo tuwafitini wanadamu, na Nabiullahi Suleiman akawa mwenye kuwapokonya ilmu kama ile kabla hawajawafikisha ilmu kama hii kwa wanadamu, na kuificha na kuifunika na kuizika chini ya kiti chake cha ufalme. Nabiullahi Suleiman akaizika ile ilmu ya sihir chini ya kiti chake cha ufalme, na baada yake kufariki, hawa majini shayatin walivyo wakorofi, ilivyo ada yao wakorofi, wakawakujia wale wanadamu baada ya Nabiullahi Suleiman kufariki na kuwahadaa Hivyo ada yao wakorofi ya shayatin warongo, wakawaeleza hivi, mnafikiria Nabiullahi Suleiman alikuwa vipaji vyake vinatoka kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sio hivyo. Leo mkitaka kujua wapi ilivyotoka vipaji vya Nabiullahi Suleiman, nendeni katika kiti chake cha ufalme, fukueni chini, utaipata ni wapi alipokuwa akitoa vipaji vyake. Na wakawa ni wenye kufukua na kuipata ilmu hile ya sihir, na wakajifundisha Bani Israeli wakati huo, zama za Nabiullahi Suleiman, wakajifundisha ilmu ya sihir. Pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatumia mitume, amewatumia vitabu, wakachukua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala wakaitupa nyuma yao, kana kwamba hawakitambui kitabu na kuichukua hii ilmu ya sihir. Walamma jaahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Wakati walipowakujia kitabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na walikuwa na vitabu tu, wakavichukua vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakavitupilia mbali, kisha wakachukua ilmu ya sihir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, na wakafuata kile ambacho shayatin walisoma wakati wa Nabiullahi Suleiman. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtetea Nabiullahi Suleiman, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Lakini shayatin, Nabiullahi Suleiman hakukufuru, illa shayatin ndio walikufuru kwa kuwafundisha wanadamu ilmu ya sihir. Ndugu Muislamu, hii ilmu ya sihir ni kitu gani ambacho Bani Israeli wamechukua kutoka hawa shayatin? Haya ni maneno na ufundo na porojo ambayo yanatumika katika njia fiche kuathiri wanadamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kuwa ni kufur. Anasema walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr, na akataja uovu ya hii sihir. Ndugu Muislamu, leo utampata Muislamu anasema lau usipoamini sihir haitokushika. Hivi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamini sihir? Lakini sihiri ilimfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka bwana mmoja wa Kiyahudi kwa jina ya Lubayd ibn al-Isam kutoka kabila ya Zuraik. Alimtupia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sihir, na ikawa ni ya kumwathiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kipenzi chake. Ni vipi mimi na wewe? Na ni kwa sababu ya hayo, ndugu Muislamu, inatakikana Waislamu wajifundishe kinga kutokana na hii sihiri. Vipi wajue kujikinga na hii sihiri? Na vile vile wawe ni wenye kujua sihiri hii kisha kufikia ni vipi kuitibu. Ama kinga ya sihiri, ibadallah, ni kushikamana na tauhid na kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake, katika majina yake na sifa yake, na zaidi katika ibada yake, pasina kumshirikisha na yoyote wala chochote. Vile vile kushikamana na adhkar ya asubuhi na adhkar ya jioni, na kudumisha na kudumu katika dua na kisomo cha Al-Muawwidhatayn, sura mbili, sura tatu za mwisho na sura Al-Ikhlas, na vile vile kuzidisha na dua a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, na vile vile kusema bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa Alim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote wenu ambaye atasema alfajiri baada ya kuchomoza jua, a'udhu bikalimati llahi bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiun alim, haitomfikia madhara yoyote hadi inapofika jioni. Na inapofika jioni, akitangulia kusema maneno haya kabla haijamfikia madhara, haya madhara yatakuwa ni ya kumfikia hadi inapopambazuka. Vile vile, ndugu Muislamu, dawa ama tiba ya sihir ni kwa ruqya ya sharia, bila kurejea kwa wapigaji ramli au wanaotoa sihiri na sihir, ama wanavyo wamejalia ruqya kukuwa ni kazi, watapeli tu. Ni kurejea katika ruqya ya sharia na kuomba shifaa kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Na ruqya nzuri ni ya kujisomea wewe mwenyewe bila kuita shuyukh nyumbani. Ruqya nzuri ni ya kujisomea wewe mwenyewe. Isipatikane leo watu wamejalia hospitali za kufanya ruqya. Hii haikupatikana zama za masahaba, haikupatikana zama za Mtume. Hatukuona maneno kama haya zama za salafu saleh. Ama leo watu wamejalia kliniki za ruqya,